Bana, ukisikia mtandao umechafuka kwelikweli, basi ni leo, na watu wengi wanasema sijui itakuwaje kwa sababu hili ni jambo zito kabisa, lakini Watanzania wengi sana walisema kwamba kuna siku tu jambo hili litaweza kutokea, na leo hii namwongelea Rushaynah pamoja na Haji Manara. Rushaynah alikuwa ni mpenzi wa Haji Manara na walikuwa karibu sana mwaka juzi, mwaka jana, alikuwa ni mke kabisa, lakini kwa bahati mbaya sana hawakuweza kudumu kwa muda mrefu. Ndoa yao naona ilidumu kama mwaka mmoja tu, na baada ya hapo Rushaynah pamoja na Haji Manara moja kwa moja wakaachana. Lakini inasemekana kwamba katika wanawake wote ambao Haji Manara alikuwa nao alimpenda sana Rushaynah, ijapokuwa kwa bahati mbaya hawakubahatika kupata mtoto. Na huyu binti ukimwangalia tu kwa picha na muonekano wake utaona kweli ni binti wa Haji. Ndio maana Haji Manara hata tu pale alipoachana na Rushaynah, inasemekana kwamba kuna kipindi alikuwa anamtumia message, anamtumia voice note, analia na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea kati ya Rushaynah pamoja na Haji Manara. Sasa leo hii bana, inasemekana kwamba pengine Rushaynah pamoja na Haji Manara wanaweza wakawa wamerudiana. Hilo ni jambo ambalo linaongelewa sana huko mtandaoni, na kuna posti mbalimbali ambazo Rushaynah ameziposti hivi karibuni. Ni wazi kabisa kwamba pengine ndio chanzo cha ndoa ya Haji Manara pamoja na Zaiylissa kutokuwa vizuri sasa hivi. Inasemekana kwamba Zaiylissa pamoja na Haji Manara tayari wameachana na vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja tukaenda kwenye akaunti ya Rushaynah kuangalia anaendeleaje, na kuna kitu ambacho tumegundua pale, tukagundua kwamba pengine Haji Manara pamoja na Rushaynah wameanza kurudiana taratibu. Sasa kuna hii hapa picha ameposti Rushaynah siku ya leo, na ukiangalia pale chini kwenye caption ameandika maneno yafuatayo. Amesema, najua tu ulinimisi. Hilo ndo jambo ambalo, hiyo ndo caption ambayo Rushaynah ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Amesema kwamba najua tu ulinimisi. Sasa moja kwa moja kwa maneno haya ambayo Rushaynah ameandika, watu wengi wanahisi labda pengine Haji Manara anaambiwa na Rushaynah kwamba najua tu ulinikumbuka, na Haji Manara hapa hana ujanja wowote. Isitoshe, kuna vitu ambavyo Haji Manara alikuwa anapatiwa na Rushaynah na ikawa ni ngumu sana kuvipata kwa Zaiylissa. Ndio maana amesema hapana, sasa hivi nitoke kwa Zaiylissa na moja kwa moja nikimbie kwa Rushaynah. Na Rushaynah sasa hivi ukiangalia hata posti zake mbalimbali ni mtu ambaye anasafiri sana. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba kwa hizi safari za kila siku ambazo Rushaynah anasafiri, ataenda Dubai, atarudi, ataenda Uturuki huko na vitu kama hivyo, basi watu wengi wanahisi labda pengine Haji Manara amerudiana na Rushaynah, ndio maana sasa hivi Rushaynah safari zake hazikomi kabisa. E bana, jambo hili ni zito sana, na nikasema hapana, kwa nini nilijue peke yangu, nikuletee hapa na hapo chini tujadiliane. Unahisi hali ya Zaiylissa itakuwaje baada ya kusikia kwamba Rushaynah pamoja na Haji Manara wamerudiana? Jambo hili ni zito kwelikweli. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia unahisi hiyo caption ambayo aliandika Rushaynah inamhusu Haji Manara kwa namna moja au nyingine. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari. Kuwa na mimi muda wote na kusogezea habari kila baada ya dakika kadhaa. Asante sana.